Desturi ya ufugaji wa kuku imeanza hivi karibuni baada ya kugundulika namna rahisi na njia ambazo zinarahisisha upatikanaji wa kipato kwa haraka kupitia. Jiunge nami ninavyoenda.
Yapo mambo matano tu. Jambo la kwanza ni aina ya kuku, idadi au mbegu ambayo unatakiwa kufuga ili kuweza kukusaidia wewe kuzalisha kipato. Kuku ambao tunapendekeza wafugwe ni aina ya kuku ambao wana soko kwa maeneo unayoishi. Kwa mfano kuku chotara ambao wamepata umaarufu hivi karibuni. Kuku hao ni rahisi kuwafuga na unaweza kuwafuga nje na ndani au ukaamua kuwafuga na kuwaachia nje. Kuna aina nyingine ya kuku ambao ni kuku wa mayai. Kuku hao wanaanza kutaga wakiwa na miezi 4 na wanataga kwa muda wa wiki 90 au mwaka mzima. Kuku hao nao wana faida kwani huanza kutaga na kila siku una uwezo wa kupata mayai ya kutosha. Kuna aina nyingine ya kuku ambao ni kuku wa nyama, au kwa majina mengine wanafahamika kama broilers. Kuku wa nyama wanakuwa tayari baada ya siku 35 mpaka 48. Kitu cha pili cha kuangalia ni chakula. Napozungumzia chakula ni kulingana na aina ya kuku unaofuga. Kwa mfano kuna chakula cha kuku wa chotara pamoja na wa kienyeji, kuna chakula cha kuku wa mayai na kuna chakula cha kuku wa nyama. Katika kila kundi, kila umri una aina yake ya chakula kulingana na virutubisho vinavyohitajika. Vifaranga wanahitaji kiwango kikubwa sana cha vyakula vya kujenga mwili, yani protein, tofauti na kuku aina nyingine. Kuku wanaotaga wanahitaji madini ya calcium kwa wingi tofauti na kuku aina nyingine, na kadhalika na kadhalika. Jambo lingine la kuzingatia ni chanjo. Chanjo ni muhimu sana, hasa chanjo zile za awali ambazo ni common kwa baadhi ya magonjwa kama vile ndui, kideri, gumboro na aina nyingine za dawa ambazo hutumika kuwapa kuku kama kinga wasiweze kupatwa na magonjwa kama vile ugonjwa wa kuharisha damu. Unaweza kuwapa anticoxi au amprolium ambayo itazuia wasiweze kuugua ugonjwa. Na hizi chanjo tunawapa wakiwa na umri mdogo, ndani ya ile wiki ya kwanza. Zamani kulikuwa kuna utaratibu uliozoeleka kwamba kuku anapewa chanjo kuanzia siku ya kwanza, siku ya 7, lakini sasa hivi kuna chanjo ambazo zimetoka, unaweza ukachanganya tu. Ni chanjo zilizochanganywa, unaweza ukawapa tu kuku moja kwa moja. Kitu kingine, mabanda. Banda ni sehemu muhimu sana katika ufugaji, na banda huchangia karibu 50% ya magonjwa. Banda litakalojengwa vibaya litapelekea magonjwa. Mwisho kabisa ni swala la kuweka kumbukumbu. Kumbukumbu itakusaidia kujua kama unapata faida au unapata hasara. Asanteni sana.